Course, ukiwazungumzia ma A-list artist kutoka kiwanda cha muziki nchini Nigeria, I'm sure huwezi kuacha kulimention jina la Timaya. Ni mwana fulani hivi ambaye amefanya makubwa kinoma kwenye historia ya game ya music nchini Nigeria. Ametengeneza hit song kibao, amefanya collabo kadhaa ambazo zimehit Afrika na duniani kote, au vipi? So Timaya this time around yuko katika harakati za kuachia EP extended play yake ambayo ameipachika jina la Chulo Vibes, au vipi? So jana Timaya kupitia IG yake alipost picha fulani hivi ambayo ni cover ya extended play yake hiyo inayokwenda kwa jina la Chulo Vibes, na kwenye uwanja wa caption akatoa kama kifumbo hivi fulani kwamba watu waweze kuwa mention watu watatu wanamuziki wa kimataifa ambao wanaweza kuwa pia kwenye extended play yake hiyo. So the news is Timaya amemention the king himself kutoka kipande cha plus 255 Bongo Tanzania, Alikiba, kama mmoja kati ya wana ambao watatokea kwenye extended play yake hiyo, nikiwa namaanisha EP au vipi? So masaa kadhaa ambayo yamepita, Timaya kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost picha ya the king himself Alikiba na kuambatanisha na caption inayosomeka kwamba my brother official Alikiba from Tanzania come through on the EP Chulo Vibes is fire, au vipi? Huo ni ujumbe ambao Timaya ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akimention Alikiba kuwa mmoja kati ya wasanii ambao watatokea kwenye extended play yake inayokwenda kwa jina la Chulo Vibes. So ni mwendelezo wa collabo za kimataifa ambazo zimekuwa zikifanywa this time around na wasanii kutoka kipande cha plus 255 Bongo Tanzania. Good music only inaendelea kuishi kutoka Bongo Flava na makolabo kibao ya kimataifa ili kuendelea kulikuza zaidi soko la Bongo Flava, which is the very good news. Kaa karibu na Tanzania Trends kuzikamata zote ambazo zina kiki zina trend kila kona. Kumbuka ni zote zinazohusiana na burudani. Chao.